Hii si ya kusahau.
Atenene
Hii si ya kusahau.
Kareke Ati what?
Hii si ya kusahau. Hii si ya kusahau.
Bwana, ninayempigia simu jioni ya leo nina heshima kubwa sana kwake. Nikija Kanairo alikuwa ndo mtu ambaye anaamka kwenye kiti, mimi nakaa nikipiga breakfast pale katika street nyakati zile, miaka kama 6 kama sijakosea iliyopita. Bwana, ni mtu ambaye yeye hafanyi kipindi tu, yeye anafanya huduma. Sio kama tunaelewana. Hafanyi kipindi, yeye anafanya huduma. Ni mtu ambaye mamangu mzazi asipomsikiza hewani anauliza kwani kumeendaje, kwa sababu wanapata huduma. Ni mtu ambaye nikiwa niko chini sana napitia marakati hapa na pale, huwa nampigia simu pembeni, naambia angalia, hebu say a prayer for me. Na ana say a prayer na mambo yanasonga uzuri. Ni mtu ambaye anaheshimika sana hapa nchini Kenya. Bwana, tunaongea naye katika hii si ya kusahau leo hii ni Mundu wa Gospel. Yaani tunakutana hapa mpaka Galilaya. Naongea naye leo hii katika hii si ya kusahau. Ndio hiyo sasa.
Unajua iko lakini unahepa, lakini nakumbuka ish, nikiwa college.
Yes.
Kenya Institute of Mass Communication.
KIMC.
KMC pale.
Kenya Institute of Making Celebrities.
I tell you, I tell you. Ay, my goodness, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Sasa, siku moja tukiwa pale kwenye canteen.
Naam. Ehe.
Tumepiga story, watu ni wageni, wengine ni wazazi wamekuja kulipa ma school fee nini.
Naam.
Aki siwezi sahau.
Mhm.
Kuna jamaa, unaona vile viti vya kantini huwa vinakaa, kuna meza hapa, kuna kiti kimoja upande huu, kuna kiti kingine.
Yes.
Sasa mnakaa mnakula mkiwa mnaangaliana.
Yes.
Unaelewa eh? So kuna rafiki yangu hapa anaitwa Julie.
Yes. Yes.
Julie akawa ananipatia, I can't remember ilikuwa story gani.
Ehe.
And I remember ilikuwa story nzuri sana kwa sababu nilicheka, nikacheka nikiwa na chakula kwa mdomo Bili.
Mm. Akia nani? He?
Nikiwa na chakula kwa mdomo. And then huyu jamaa mwingine alikuwa mwanaume, amekaa upande huu wangu wa the opposite side.
Eh. Ehe.
Sasa nimecheka chakula kiko kwa mdomo, nimecheka yote.
Yako yote.
Julie amenichekesha, akina kuambia particles za chakula ziliendea huyo jamaa kwa uso, na yeye pia na oh my goodness.
Uko na haya.
Yani niliaibika, mimi ni nani? I was a student by then, lakini unajua in your 20s wewe bado si, at least you are young, lakini wewe si ati ni unaelewa, unaelewa.
Yes. Mwanzo unataka kujimaintain, yani kuonekana the good person, mannered nini?
You can imagine huyo, yani niliomba msamaha, pili niliomba msamaha.
Akia nani?
Mimi maisha yangu yote KMC, I can never forget vile nilijaibisha mbele ya huyo jamaa.
Ehe.
Lakini uzuri Mungu naye alisaidia. Alikuwa tu jamaa wa kuelewa.
Naam.
Alikuwa tu jamaa wa kuelewa.
Mm.
Jamaa aliniambia no, it's okay, nimeelewa, nimeelewa.
Eh.
Kuanzia wakati hakuleta fujo.
Hakuleta fujo.
Kuanzia wakati bila, acha nikwambie, na mimi chakula bedhe kimenifanyia si kama nini kupenda penda kukula ama nini, lakini siku hizi unajua siku hizi
Kwani nani hapendi kula?
miaka ikisonga sijui ni kama appetite inapotea potea.
Eh.
Alafu nikajifunza kucheka mbele ya watu kama nakula.
Unafunga mdomo
Na mimi nakumbuka marehemu babangu akinichapa pia kwa sababu ya kuongeongea ni kila chakula.
ikiwa unakula.
Nishaipatwa pia na kisanga kingine karibu ni nyongwe na chakula wewe.
We
So mimi mambo na chakula na kuongeongea kukiwa na chakula kwa mdomo na kuchekacheka ovyo ovyo na chakula, nilijifunza the hard way.
pigo tena zaidi, saizi ni table manners
Hiyo ndio ile Pastor Makando sema ya kwamba usipojifunza utafunzwa by affliction.
kwa mpigo tena zaidi.
Niliinua mikono nikasema never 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 again, lakini Bili ilikuwa aibu wewe, ilikuwa aibu.
Wow. We, I can imagine make watu wote wamekaa pale mess, yani watu wanakula wote, kila mtu
Imagine watu wanakula, alafu wewe chakula kwa mdomo, alafu particles zimeendea jamaa opposite. Pepo shindwe.
pwa kwa uso.
Rudi kwa kipindi wewe, rudi kwa kipindi.
Asante sana Evah Mwalili kuongea nasi haki.
Shindwe. Safi kabisa.
Pigo tena zaidi. Aitwa Mundu wa Gospel, Evah Mwalili.